Kama kuna kitu hatukuwahi ambiwa growing up ni ati watu lazima waongee, watu lazima waongee, whether unafanya vizuri ama vibaya, watu lazima waongee. Especially inaanza kwanza na familia yako. Familia yako kuna kitu unaweza enda kusema, wakuangalia wanashindwa, sasa wewe unasema nini? Unasema nini? Na sasa hiyo labda unawaambia vitu unataka kuachieve, dream yako, anakuangalia, wanakuangalia, wanaona sasa wewe unasema nini? Unasema nini? Na hao ni familia yako. Unatoka hapo unaenda kwa marafiki wako. Marafiki wako mnaanza kuongea nao siri chini ya maji, kumbe wanakuongeanga. Hata wewe unajuaga unaongeanga rafiki yako. Na ni rafiki yako, they are your friend. Lakini bado lazima unamuongea. So sijui ni roho gani hiyo inakuanga, ni roho ya sijui kama ni gossip ama ni nini, ati lazima uongelee best yako. Anakuja anakuambia kitu, mnaenda mnakaa chini na brother yako ama sister yako, mnaanza kuambiana, ai, lakini huyo sasa huyo anafanyanga nini siku hizi, huyo ni nini nini. Yani watu lazima waongee, watu lazima waongee, au ni marafiki. Wengine wanaongeanga ni maneiba. Maneiba hata ujaribu kujificha aje, hata kama unashinda kwa nyumba umejificha, hata huongeangi na wao, lazima wakuongelele, lazima wakuongelele. And the reason wanakuongelelea ni juu hakuna kitu ingine. Unajua sasa mkiishi pamoja, lazima ana notice tu vitu fulani, anaona haya huyu anaoshanga nguo, haya huyu anaoshanga nguo mara moja kwa mwezi, mara moja kwa miezi 2, kwani haoshangi nguo zake, kwani anavaga nguo chafu, kwani anarudiaga nguo. Story haziko, lakini lazima waongee juu wanaitagwa majirani, na majirani lazima waongee. Labda ulileta msichana kwako, story ya kuleta msichana kwako, umeleta wa kwanza, wa pili, wa tatu, lazima waongee. Wakae chini waanze kuulizana, na huyu kwani ashinanga ameleta wasichana? Kwanza kaa wewe ni mwanaume, hizo story lazima watakuongelelea, okay? So anytime unaleta dem kwa nyumba yako, wanaanza kuulizana, kwani huyu na majirani lazima waulizane hizo maswali, kwani huyu na kama wewe ni msichana, ile siku utaleta kijana kwa nyumba yako, anza kusema, na wasichana wa siku hizi, siku hizi hata wanaleta wanaume kwa nyumba. Hivyo lazima waongee, lazima waseme hivyo. The other people lazima waongee ni watu wa duka, wale watu wenye unapelekea pesa kila siku. Can you imagine mtu unampelekea pesa kila siku, unaenda kununua vitu kwake, hadi ni yeye anakuambianga, guys, suni promote, suni promote, suni promote. Unaanza kumpromote. The more unaendelea kwenda hapo kwenda hapo, ashaanza kukusoma, ashaanza kukuelewa. Inafika pahali anaanza sasa kukuongelelea. Yaani ni mtu unapelekea pesa, lakini chini ya maji anakusengenyanga. Kuna mwingine juzi aliniambia, unajua we hauwezi jua, sijui tulikuwa tunaongelea story gani, akaniambia, unajua we hauwezi jua, wewe unashindaa kwa nyumba. Nikashindwa, madam, na ni mimi nakuletea pesa. Yaani unaweza sema that about me. Yaani sasa huyo ni mtu amekuongelelea hadi imefika pahali ameshindwa kunyamaza. Sasa lazima akuambie. Sasa lazima akuambie venye anakuongeleleanga. So nimekuja kukuambia nini? Nimekuja kukuambia watu lazima waongee. People must talk. Hakuna siku utawahi wanyamazisha. So we endelea kufanya kenye unafanya ukijua watu lazima waongee, watu lazima waongee. Na lazima wakipewa mic, na no wonder wakipewa mic wanasemaga wacha niongee, wacha niongee. Tu lazima watu waongee, lazima watu waongee, wacha waongee wewe, si wache waongee wewe. These are the jokes of life, the jokes of